Tulikusogezea habari hapa siku kadhaa zilizopita kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wake Barbara Gonzalez kwamba alithibitisha kuweza kuwatoa baadhi ya wachezaji kwa mkopo ili kukuza uwezo wao baada ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha mabingwa hao watetezi wa VPL. Basi wachezaji ambao huenda wakatolewa pia kwa mkopo waliweza kutajwa Ibrahim Ajibu Migomba ambaye ni mshambuliaji, Miraji Athumani pia na yeye mshambuliaji, lakini mlinzi Kennedy Juma Wilson, lakini pia Ibrahim Ame na mshambuliaji Charles Ilanfya ambao wawili hao huu ni msimu wao wa kwanza klabuni hapo. Mshambuliaji Miraji Athumani, Charles Ilanfya na mlinzi Ibrahim Ame wamehusishwa kwenda kukipiga kwenye klabu ya Ihefu ya jijini Mbeya, ikiwa ndio klabu pekee inayoripotiwa kuwaandikia uongozi wa Simba kuomba uwezekano wa kuwatumia wachezaji hao kwa mkopo. Lakini klabu ya Ihefu ambayo ni ya pili kutoka mwisho kwenye msimamo wa Vodacom Premier League ili dhamiria basi kubaki imeweza kudhamiria kubaki ligi kuu msimu huu, kwani tayari wamewasajili kipa Deogratias Munishi ambaye tayari amekwisha kutumikia mechi kama tatu, lakini mshambuliaji Juma Mahadhi kutoka Yanga na kiungo Joseph Mahundi na Andrew Simchimbe kutoka Azam FC. Lakini kiungo Ibrahim Ajibu yaelezwa kwamba kumendewa kwa muda mrefu na wauaji wa kusini klabu ya Namungo ili daiane na kiungo wake, asaidiane na kiungo wake ama kiungo wao Luka Kikoti mtakatifu wa kusini kutengeneza nafasi zaidi ya mabao klabuni hapo. Hiyo ndio story ambayo tulikusogezea, lakini news nyingine ambayo tumeipata ni kwamba basi wachezaji hao baadhi yao wameweza kugoma kabisa kabisa kutoka kutolewa kwa mkopo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamegoma. Najua natamani kufahamu kwamba ni wachezaji gani wamegoma. Kupitia Dream Online TV na mimi Rehema Hamisi nitakusogezea kukujuza kwamba ni kina nani hao ambao wamegoma kutolewa kwa mkopo ndani ya Simba Sport Club. Taarifa kutoka katika vyanzo vya kuaminika sana sana ambazo Dream Online TV tumezipata ni kwamba mshambuliaji Miraji Athumani ambaye alionekana kufanya vizuri sana msimu ambapo yupo na kocha Aussems aliweza kuwa kubatizwa hadi kuwa super sabu. Alikuwa akiingia uwanjani lazima afanye madhambi ya kusababisha madhambi upande wa pili na kusababisha faida kwa upande wao. Miraji Athumani Sheva basi alipokuja kocha mwingine basi katika mfumo anaotumia Sven hajaweza kuendana kabisa na Miraji Athumani. Ndo taarifa zikatolewa kwamba atatolewa kwa mkopo kwenda kukipiga pale Ihefu, lakini ni kwamba Miraji Athumani ameweza kugoma kabisa kutolewa kwa mkopo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye amegoma ni Charles Ilanfya ambaye yeye ni usajili mpya dirisha kubwa msimu 2019 2020. Charles Ilanfya ameweza naye kukataa kabisa na bora ya Miraji. Charles amekuwa ni mshambuliaji ambaye nafasi zake ndani ya Simba zimehesabika. Amegoma kutolewa kwa mkopo, lakini mwingine ambaye amegoma ni Ibrahim Ajibu Migomba ambaye yeye alitokea Yanga kwa mbwembwe kweli kweli kutoa ndani ya Simba, lakini ndo hivyo amekuwa hana nafasi kama ambayo alikuwa nayo alipokuwa ndani ya klabu ya Yanga. Basi hao wote wamegoma kutolewa kwa mkopo na wametoa sababu. Sababu yao kubwa ni kwamba wamehofia kukosa stahiki zao, kwa hiyo wamejionea ni bora waende endelee kukipiga ama kupigania namba. Wapo tayari kwa chochote na wameona ni bora wakose namba, lakini sio kutolewa kwa mkopo. Ni bora waendelee kukalia benchi huku wakiendelea Kuingiza mshahara kuliko kutolewa kwa mkopo kwenda katika vilabu vingine. Wadau mbalimbali pia wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na wachezaji hao kuweza kutolewa kwa mkopo na hawa wote wadau ni kutokea ndani ya Dream Online TV. Pia nipende tu kumshukuru Norbert Martin kwa taarifa zaidi, lakini pia uwepo wako Laurencia Peter anatambua uwepo wako na ninakushukuru sana. Yeye anasema kwamba aise Ibrahim Ame angemwacha, maana akipata nafasi anaweza pia, ana kasi ya kutosha. Lakini Salim Hadiko yeye anasema kwamba Kennedy pia mnamtoa kwa mkopo, Ame pia viongozi wetu mbona hatuelewi, toa hata Onyango damchanga hizo. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba anaitwa Musa, tunakushukuru bwana. Lakini Masanja anasema kwamba amesema huenda jamani, ni taarifa ambayo ilinukuliwa vibaya, huenda watatolewa kwa mkopo, basi watu wakachukua kwamba ni kwamba wamekwisha kutolewa. Sisi huwa nikwambie tunazichukua taarifa zenye kuaminika na siku zote tunakuwa kwanza kwa kusogezea story ambazo baadaye utasema ni uongo, lakini baadaye zinakuja kuthibitika kuwa ni za kweli. Lakini mwingine huyo hapa anaitwa tunakushukuru sana Buyu Kubwa, lakini pia J Kazoka tunakushukuru, Lioshie Samueli pia tunakushukuru sana, lakini Solomoni Mgaya tunakushukuru, Pestroni Makusi tunakushukuru, lakini pia Suleimani Haji kutokana na taarifa hiyo kwa kile ambacho mmeweza kukizungumza tunawashukuru sana, lakini ndio taarifa hiyo tayari tumekusha kukufikishia wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV kwamba mchezaji Ibrahim Ajibu Migomba, Miraji Athumani pamoja na Ibrahim Ame wameweza kugoma kutolewa kwa mkopo. Ni bora walisugue benchi kuliko kutolewa kwa mkopo. Embu niambie kwa wachezaji hao ambao walitajwa kuweza kutolewa kwa mkopo, unahisi labda ilikuwa ni sahihi ama unahisi kwamba nani ana nafasi zaidi ya kubaki, nani aendelee kubaki? Maoni yako, yani wewe ambaye unaifuatilia Dream, maoni yako kwa ujumla ni yapi? Mimi na yafuatilia yote ambayo wewe unayatoa. Kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake. Hapo chini kwenye comment section unaweza kuniachia maoni yako ni yapi, lakini cha msingi usisahau tu kusubscribe, ndio kitu pekee. Ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Nimekusogezea taarifa hii. Naitwa Rehema Hamisi. Niendelee kukuambia mwaka mpya 2021 ukawe mwaka wenye heri kwako wewe unayenisikiliza hivi sasa. Tukutane tena katika habari zijazo na nikutakie siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa.